Naitwa John Karuga, mkaaji wa Shauri, na tumeishi Shauri miaka mingi sana, zaidi ya miaka 60. Na majirani wetu wapo, si ati ni wageni, majirani ambao tumekuwa nao miaka yote wamenyakua part of the area wa kuclaim ni plot yao, na ndiposa tuko hapa kupetition hii case ambayo tutaweza kwenda naye mpaka the highest land office in our country to claim our right, kwa sababu wazazi wetu hawako, na hawa ni watu ambao tumekuwa pamoja kutoka utotoni, na ni vibaya sana kuona at this particular time ya hiyo miaka ambayo tuko nayo ati mtu anaweza kuja kuclaim a part of the area ambayo ni ya community, ambayo ni access route ama access area, mtu anasema ni yake. Tunahuzunika sana. Mahali pale pamepita mifereji ya maji, mahali pale pamepita stima, na ni mahali ambapo watu wanapotaka kwenda police station ya Shauri Huruma hapo, hiyo ndio access route, na kwenda hospitali pia. Kwa hivyo majirani wetu, tunataka kwa roho safi mrelease that part of the land, kwa sababu ni yetu sisi wote. Ingekuwa ati kila mtu angekuwa nafanya hivyo, kuna sehemu ingine iko hapo katikati ya Shauri pia, wao kama familia wanataka kuclaim, na tunawa warn seriously, mjaribu tena. Tutatumia njia zote ambazo tunaweza kuhakikisha hamtafanya hivyo. Kwa hivyo muwache tukae kama na ujirani mwema kutoka wakati wazazi wetu walikuwa hapo. Tulipokuwa na mkutano hapo wa chief na assistant county commissioner, tuliwasilisha the same jambo, mambo haya ambayo tuko nayo siku ya leo. Na kwa hivyo mahali popote muko kama familia hiyo, mjue tunataka tuishi kwa umoja, tuishi kama jinsi tumekuwa tukikuwa pamoja kutoka utotoni mwetu. Lakini si kusema wakati mumefikisha miaka 50 na zaidi, this is the time ambao mnaanza kusema hiyo ni access ati ni plot. Tunahuzunika sana na tutaitikia, hatutaitikia, mkae mkijua hatutaitikia. Stakabadhi hizo ikiwa ni stakabadhi halali, mahali pale panastahili kuwa na an equal size ya same plots kama hizo zingine, na that structure iwe iko hapo, ikiwa ilipeanwa hiyo miaka ya 60 na wazazi wetu walipowapata hiyo kutoka kwa local government ambayo ilikuwa wakati huo hiyo miaka. That is way beyond 1960. Sasa 1960 na sasa mtu anaanza kusema ati hiyo ni access, ni mahali pake, ni plot. Hii ni shameful.
Kuongezea kidogo tu hapo, kusema kweli, jina, oh, majina yangu ni Francis Kanyugi Gitau. Mimi niliingia Shauri ikianzishwa, sababu wale wazee wote walinunua hiyo maplots za Shauri, baba yangu akiwa mmoja yao. Tulikuwa tumetoka Kapsuswa. 1960 ndio walianza kujenga hizo maplots, na zilijengwa na plani mzuri sana ya mzungu. Juu yenyewe vile walipanga, waliweka hata hiyo public utility mahali watu wanaweza kupitia, njia ambazo zinaelekea kama hiyo inafungwa ati ni ploti, ni njia ambayo inaelekeza watu mahali hospitali iko hapo karibu, ofisi ya chifu iko hapo, na pia hata ulinzi, security ya polisi iko hapo. Hiyo ndio barabara inataka kufungwa na hatuwezi kubali, hiyo ni makosa.
Hao watu wako na plots zio walipewa, na waridhike na vile wazazi wetu walipewa. Hakuna mtu alipewa zaidi ya ploti moja moja, wote walipewa zaidi ya moja. Walipewa kila mtu alipewa plot moja moja. Kuna mtu alipewa ploti mbili. Tuliridhika namna hiyo. Sasa hii unakuja makaratasi yanatoa, sijui alitoa wapi 1970s. Miaka ya 70 hiyo, hata mwenye anaclaim hiyo land alikuwa kwa shule. Hata sijui kama alikuwa amezaliwa, ako kwa shule. Na kama ni baba yake, baba yake angejenga hiyo ploti kitambo sana na tujue ni yake. Sasa hii ni kitu ina crop up after 1970. Definitely hii ni kitu ambayo inatoka kwa njia ambazo hatujui zilitoka namna gani. That is not correct. Sehemu zinawachwa kama mahali hawa wapendwa wetu wanafanyia kazi yao ya kubeba watu boda. Hiyo pia ni sehemu nzuri sana na hakuna mtu anaweza kuclaim hiyo sehemu. That was a free land. Ilikuwa free land. Na wamepewa hiyo sehemu ili wasaidie wananchi. Sehemu hiyo imekuwa sana. Watu wako zaidi ya 3,000 na wengine wetu tumezeeka, hatuwezi kutoka kwa main road na miguu, lazima wasaidiwe watoke na boda. So tungeomba sana hii kesi yetu isikishwe kwa makini sana ili kila mtu apate haki yake. Asante.
Kwa majina ni Clement Ochieng Okoth. Mi ni chairman wa bodaboda pale Shauri na niko hapa kwa ajili ya malalamishi ambayo tuko nayo. Nitaongea kama mfanyi biashara wa pale Shauri. So pale tumekuwa na issues. In fact, mali nilikuwa nabebea, kumekuwa na kitengo ambayo imetengwa ambaye ni public utility, na kuna few individuals ambayo wana complain hapo ni pao, na tukakuwa na shida mingi sana. So sisi tuko hapa manake naongea kama mfanyibiashara pale Shauri wa bodaboda, na imetu affect sana manake that mali imezibwa, imekuwa ni access ya kwenda kwa polisi tukiwa na issue. Tuko na wamama ambaye ni wengine wako na problem ya wagonjwa, that is tuko hiyo the same same route ndio tunatumia kuwapeleka ku the shortcut ambayo tunatumia kuwapeleka hospitali. So tuko hapa kwa ajili ya haki iweze kupatikana kwa ajili ya that land. Na hii mambo ya land grabbing tunaomba tafadhali ikome. Land grabbing ikome. Kwa sababu gani? Si tunasema ya kwamba mtu wawili watatu wasikuwe interested kwa ajili yao wanajua mambo ya shortcut na ile hali ni mali ya wananchi. So mimi ningependa tumekuja hapa tumefile petition concerning that land. So sina mengi, ni hayo tu. The same same land inafika mali hapo imetengwa ambayo inasemwa ya kwamba ni mali pasoko. Ilifika wakati hata crusade huwezi fanya hapo, yaani kutangaza neno la Mungu katika hiyo ndani iko ya hiyo compound, au wenye wana complain hapo ni pao, wanakataa hata neno la Mungu. So ni hayo tu.
Si Waitherero, mzaliwa na mkaaji wa Shauri. Nafikiri Shauri nilienda huko kama niko na mwaka moja, na nimekuwa kwa hiyo muda yote katika hiyo kijiji ambaye tulipewa na wazazi wetu, na hakika hiyo ilikuwa sehemu yenye ilikuwa imewachwa ya kutumika kama sehemu ya watoto kuchezea na barabara ipite hapo, na iko sehemu ya katikati, barabara yenye wanasema watafunga katikati, tulikuwa tumewekewa mifereji ya maji, tulikuwa tumewekewa mifereji mara mbili ili watu ya Shauri upande ya nyuma wakitoka tunapatana hapo katikati, na mfereji ingine ilikuwa imewekwa huko chini kuanzia plot ya mwisho, na ingine ilikuwa imewekwa mwisho. Hapo ndio tulikuwa tunachotanga maji. Na nikirudi nyuma, wakati marehemu MCA Chomba alikuwa hako, alilima hiyo barabara mara mbili, na mke wake Lucy Chomba akatuwekea pipes za maji kutoka huko barabara ya kwenda California Akatuwekea maji hapo ikapita kwa hiyo ploti. Hata mlalamishi mwenyewe alikuwa amewekewa maji na hiyo pipes, na maji kapita hapo mpaka saa hii. Hiyo pipe ilitolewa wakati watu ya nini wa barabara walikuwa naunda barabara, na watu ya World Bank wakasema barabara watu wasijenge kwa barabara, na yeye alikuwa mmoja wa kulipwa na World Bank, alilipwa wengine wakilipwa, na akaambiwa asijenge kwa barabara. Penye alikuwa amejenga akatoka, akakuja akajenga hapo na mabati. Muda sio kidogo, tunampa ruhusa ajenge na mabati ajitafutie riziki yake, tukastukia amekuja amejenga. Na wakati alikuwa anaendelea na kujenga, watu ya kaunti walikuja wakaweka X. X ilikuweko. Wakakuja wakapiga rangi tena, wakafuta hiyo X. Na tukauliza, kwani kaunti iko mara ngapi? Iko wenye wanakuja kuweka X na iko wenye wanakuja kupeana authority ifanye nini? Ijengwe. Hapo tukakuwa na question mark. Ombi letu tungetaka hiyo njia yetu ifunguliwe, kwa sababu hiyo ndio wamama wajawazito wanapita, wanafunzi wakienda Kandie Primary, haya wanafunzi wakitoka Huruma hata Muenderi wanapita hapo wakienda 64 na UG, hiyo ilikuwa shortcut yao. Sasa hii watoto wanahangaika kama watoto wa grade 1. Juzi iko wenye walikuwa wamepotea, wakarudi kwa shule wakaambia mwalimu, sisi tumeshindwa na kwetu. Mwalimu akawapeana wakarudishwa mpaka kwa boma. Hiyo tunasikia imetukera sana, kwa sababu hiyo barabara si ya mtu mmoja, inasaidia watu wengi. Na sisi tuna ubaya na Muthoni, tunataka tu atupee hiyo barabara kiroho safi, tuna chuki na tuna makosa na yeye. Awache kugrabu hiyo barabara akisema akidai ni ploti. Ya pili, Kenya Power imepita hapo. Wakati alifanya mkutano ya kwanza, alisema wako na kesi na Kenya Power. Na mimi najua mtu akiwa na kesi huwezi kupewa ruhusa ya kujenga. Anaendeleaje kujenga na kesi iko kotini? Na Kenya Power mimi najua wakipitisha stima wanapitishanga mahali penye wameelewana. Kama imepita kwa ploti ya mtu huwa analipwa, na wanapitishanga kwa njia. Kwa hivyo hiyo walipitisha wakijua ni barabara, na wache kusema ni ploti. Yangu ni hayo tu.
Asante the fourth media, the fourth estate, the media. Leo tuko katika assembly yenye tumekutana na our constituent wenye wameleta malalamishi kuhusu shamba yenye ama njia yenye imegeuzwa kukuwa shamba kinyume cha sheria. Nimepitia hiyo petition yao na it has been submitted to the clerk of County Assembly of Uasin Gishu for consideration, na hapo kama itapita the threshold, then we'll be able to actually see and hear what they are claiming. Nimepitia petition yenyewe na sababu mimi I represent them, I know actually what is happening on the ground. That one, that a road that was preserved to be a road and further was a way leave for KPLC has been turned to be a public property, a private property, sorry. You know, the issues of land are very delicate, but one which is very clear, and the courts have held this for time and time over and over again, that you cannot convert a public property to be a private property. Kama mahali yenye imekuwa njia imeshakuwa gazetted to be a road, you cannot. Those purporting to have papers, wenye wameenda wakatafuta karatasi na wanajua vile wanafanya kinyume cha sheria, karatasi hiyo yenyu ikuwe ni title deed, inaendanga inakuwa kitu inaitwa void ab initio. Ni kusema kwamba if you purport to illegally take a land na uende utengeneze makaratasi yako, hiyo itakuwa ni karatasi tu, haitakuwa na nguvu yote kisheria. Na vile petition imeletwa hapa, wacha niseme kwamba we enjoy powers same to that of High Court. We have power to investigate the executive. And in the petition, I've seen quite a number of things that actually touches on the executive part of county government. Ya kwanza ni kwamba director wa physical planning by the name of Koech alipeana an approval for the construction of a wall yenye inafunga ukuta. Kama mlikuwa hapo awali, mnaweza kumbuka ile shamba ya FIMS, vile the same same physical plan alipeana ukuta, alipeana approval mtu ajenge, akafunga FIMS road, njia yenye iko na maji chini, iko na sewerage chini, na akapeana approval ya mtu kujenga hapo. A road that was being protected by the previous government headed by Governor Mandago. Now this one wametoka town, wamekuja mpaka estate. And for avoidance of doubt, now let me be clear that now we are taking the bull by its own. Kama wewe ni director na umepewa kazi ya kufanya Kazi huwezi enda ufanye kinyume ya sheria and you think that we are not we are foolish. For you to give a person an approval to construct anything, there ought not to be an encumbrances on that road. But this specific road has water pipes beneath the road. It is a wayleave that was acquired by KPLC. It has the high voltage power crossing over it. Then again, how then will you purport to give an approval which will be hazardous to the community? High voltage, mtu akikuja aunde chini yake, hauoni kwamba itakuwa na madhara? That is a condition that has always been there, that there ought not to be an encumbrances on the road. And these are the questions that we will be asking. And as I said, we have powers equivalent to that of High Court. We will call all those people who are mentioned here in that petition. The director of lands, the CEC representing the CEC for lands will be here with us to actually tell us how these people, how these grabbers are able to get papers and are able to edit maps and are able to go to get those documentation which are in your custody. Kama hawajatumia corruption kupata ile, basi utatuambia ni nini? And Shauri ni mahali penye it's a small estate but with numerous grabbers. Grabbers ni wengi kushinda hata raia. Everyone anataka kuchukua kila mahali. I have information that a person is also claiming a market to be his own place. A person is also claiming another access road also. This one has also been claimed. There's also another one purporting to be holding the documents belonging actually to an ECD. Yaani wamegrab kila kitu mpaka wamesema sasa ECD wanakuja wanataka kuchukua mpaka hiyo. Watoto wetu wasomee wapi? And these are the things that I'm telling them. You might go huko kwa maofisi uchange makaratasi, ukuje mpaka na title gani, lakini hizo zote zikikuja kwa ground, my friend, hizo zitakuwa makaratasi. And I can assure the people of Shauri kwamba I will protect your interest as much as I want to have actually an equitable society. And lastly, I have been told that the OCS Huruma also is in cahoots with those land grabbers. The OCS right now mwenye ako ndani, ninasikia kwamba ameshirikiana and has been given quite a lot of money by the grabber. Sisi hatutakuwa na pesa ya kuhonga ma OCS kwa ofisi, lakini sheria lazima itafuatwa, wapende wasipende, wapende wasipende. The OCS is not your duty kukuja kuprotect land grabbers in Shauri na unasema unafuata sheria. Nani alikupea ruhusa ya kuwekea yeye security 24 hours ndio ajenge, alafu inaonekana tu kabisa wewe you're so biased? And we want this to go on record kwamba hatutakubaliana na kukaa na OCS mwenye interest yake ni kwenda kushikana na magrabbers. I hear that ameshika vijana na kuweka ndani on flimsy ground kwamba wamekataa shamba inyakuliwe, na anawaambia endeni mfuate sheria. Huyo mtu mwenye aliiba nini alienda kinyume cha sheria na kwenda kubadilisha makaratasi. Ukiambia vijana wengine waende wafuate sheria. And this has to be said kwamba it is now in place kwamba we will protect what belongs to us. The constitution says the power belongs to the people and these are the people. Hawa akisema raia, sisi wengine viongozi, sisi tunafaa tunalala chini. Raia akisema amesema, hiyo mambo yake, hiyo mambo iko kwa article 1 of the constitution. And right now we hear kwamba Shauri hakukaliki because ya insecurity. Watu wanavunjiwa mlango usiku na mchana. Watu saa hii maneno ya pombe imekuwa zaidi. The OCS kazi yake ni kwenda na hiyo Probox kuchukua pesa kwa wapika chang'aa. Wapika chang'aa anaenda na hiyo Probox kuchukua watu na kwenda kusaidia land grabbers. No, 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 no. This has to stop. And this is a security, my message to security apparatus. You have to do the law. You have to follow the law as it is said and prescribed. Kwamba hautakuwa wewe kazi yako ni kwenda kuchukua pesa kwa mama chang'aa. Mahali penye watu wanapigwa ngeta hauyuko. Manyumba zinavunjwa hauyuko.
Watu wanapigwa panga,
Watu wanapigwa panga hauyuko.
wanaibiwa masimu.
Juzi tumepoteza mtoto mmoja anaitwa Jack. Amepigwa hapo hadharani.
Where was the police? Amepigwa hapo, they have done nothing. Wakati aliletewa ujumbe, alirefer hata kusikia au complainant, akawarefer to town. That is a person who cannot be able to lead even a cattle dip, na amepewa mahali ya akuwe OCS. Lastly, tunashukuru sana raia kwa kufuata hii mkondo ya kukuja kufuata, and we can assure you that we will do what we can to ensure that your lives are protected. And unaweza imagine a society where there are no drainages, a society where there is no access roads. We cannot build slums tukionanga. Kuna mahali kuliundwa slums while we are not there. Sasa tukienda kulima hata hakuna mahali ya kulima. Manjia zimeibiwa mpaka imefika imewachwa tu kipande kidogo ya gari kupita, hata gari mbili ipitani. Yeah, that one you cannot allow. As long as I'm the MCA, that one you can take it to the bank. Anaweza enda tushinde, aende atengeneze makaratasi yote. Wewe tengeneze hiyo makaratasi yote. Lakini ukikuja kwa ground utatukuta. Juu sisi tuko na wazazi wetu wenye wanajua vile hapo mahali ilikuwa. Asanteni sana. Amukuchukua Inooro.